Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baraka kubwa sana kukukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku ya leo natamani kukushirikisha neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 13 na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema, lakini ninyi hubuni maneno ya uongo, ninyi nyote ni matabibu wasiofaa. Haya yalikuwa ni maneno ya Ayubu akiwaambia rafiki zake wakati wamemtembelea kumtia moyo, wakati ambao amepatwa na shida juu ya ugonjwa aliokuwa nao, juu ya watoto wake kufariki na juu ya mali zake zote ambazo zilikuwa zimepotea. Lakini katika mazungumzo yao Ayubu akafikia kusema maneno haya juu ya rafiki zake. Na katika mstari huu nina mambo machache ambayo natamani kuzungumza na wewe. Jambo la kwanza, nataka tuelewe nini maana ya matabibu wasiofaa. Matabibu wasiofaa. Sasa ukisoma mstari huu ni unajitafsiri wenyewe kwa nini Ayubu alisema kwamba hawa ni matabibu wasiofaa. Kwa sababu hiyo tunaelewa ya kwamba matabibu wasiofaa ni wale wanaotumia uongo, kwa maana ya kwamba wanatumia usio uhalisia katika kumsaidia mtu, na kwa sababu hiyo mtu hawezi kupata msaada wowote kwenye maisha yake. Mtu huyu anayetumia uongo ama anatumia usio uhalisia, ina maana ya kwamba anajitahidi kuelezea jambo lisilokuwepo kwenye maisha ya mtu, na kwa sababu hiyo anatoa msaada ambao kimsingi hawendi kumsaidia mtu moja kwa moja. Maneno haya Ayubu aliyasema kwa sababu baada ya Ayubu kupata shida zote zile alizozipata, rafiki zake walipokuja ili wamtie moyo, alitazamia ya kwamba kuna namna fulani atapata msaada kutoka kwa rafiki zake, kwa maana ya kwamba watamtia moyo, kwa maana ya kwamba watamsaidia kumjenga tena na kuhakikisha kwamba Ayubu anasimama. Lakini hayo siyo ambayo aliyapata kwa rafiki zake, na badala yake akafikia mahali ambako hakupata msaada wowote kutoka kwa rafiki zake, zaidi ya kupata maumivu, zaidi ya kupata uharibifu kutoka kwa rafiki zake. Kwa nini? Kwa sababu rafiki zake walikuwa wanatumia usio uhalisia wa Ayubu katika kumshauri, walikuwa wanatumia sio jambo lile lililomtokea Ayubu katika kumsaidia na kuhakikisha kwamba anasimama. Pengine nia yao hawa watu ilikuwa ni njema katika kumsaidia, lakini kwa sababu hawakuweza kutoa msaada uliotakikana, basi wakawa ni matabibu wasiofaa. Na kimsingi Ayubu mahali pengine anasema ya kwamba rafiki ni yule ambaye anatazamiwa pale ambapo mtu yupo karibia na kupotea na kumwacha Mungu, basi rafiki ataweza kumrejesha arudi katika ule mstari. Lakini sicho kitu ambacho alikipata Ayubu kutoka kwa rafiki zake. Badala ya rafiki wamsaidie kumrudisha na akae vizuri, lakini wale walikuwa ndio chachu ya kumpoteza. Na kwa sababu hiyo tunaelewa kwa wazi kabisa ya kwamba watu wengi wamekutana na matabibu wasiofaa, watu ambao walikuja wakawa washauri, na wale washauri ndio waliowapoteza. Kwa mantiki hiyo kwamba ushauri walioutoa sio ushauri uliowasaidia, na badala yake ushauri ule uliwapoteza. Utakutana na ndoa nyingi zilizoharibika ambazo matokeo yake yalikuwa ni kwa sababu mtu, kwa maana mume au mke, alipokea ushauri kutoka kwa rafiki zake, na ule ushauri ndio uliokuja kuharibu ndoa yake. Kwa yule rafiki kimsingi tunamuita ni tabibu asiyefaa. Wakati mwingine tunakutana na watu ambao maisha yao yameharibika, maisha yao yamepotea, mwelekeo wao haueleweki sasa, mwelekeo wao umepotea. Kwa nini? Kwa sababu Kuna wakati kwenye maisha yao walikutana na matabibu wa uongo, matabibu wasiofaa ambao walijifanya kama kuleta dawa ya kuwasaidia, lakini kumbe ile dawa ilikuwa ina lengo la kuwapoteza. Unapoona ya kwamba kila msaada ambao unatoa kwa mtu hautoi matokeo yale ambayo unayotarajia, unaelewa kabisa ya kwamba sasa ninakuwa kama tabibu asiyofaa. Kwa nini? Kwa sababu msaada wako unakuwa hauna matunda. Na katika maisha haya tunakutana na watu wengi sana ambao kimsingi huwa wanajifanya kama matabibu, lakini nataka nikueleze, ni muhimu sana kuwa makini na matabibu hao wanaojiona kwamba ni matabibu, wale wanaojiona ya kwamba wao ni washauri, wanataka kushauri kila mtu. Yaani kuna jambo anataka kujenga nyumba, basi yeye anataka kushauri. Kuna kitu unatamani kufanya, yeye anataka kushauri. Yaani yeye ni mshauri wa kila kitu, iwe umemwalika ama hujamwalika, yeye anataka akushauri. Wengi wao ni wale tunaita ni matabibu wa uongo, na kuna wengine unaweza ukawafuata kwamba wakusaidie, kumbe ni matabibu wasiofaa. Kabla haujakutana na mtu, ni muhimu sana kuomba msaada wa Mungu, uongozi wa Roho Mtakatifu, ili kwamba mtu unayemfuata awe kama tabibu wa kukusaidia, basi aweze kutoa msaada unaotakikana. Kwa hiyo maisha ya wengi sana yameharibika kwa sababu walikutana na matabibu wasiofaa. Watu ambao ulitazamia watakutia moyo ndio watu waliokuvunja moyo kabisa. Watu ambao ulitazamia watafanya uendelee na biashara yako ndio watu waliofanya uachane na biashara yako. Watu ambao ulitarajia ndoa yako itaendelea, lakini ndio watu waliofanya ndoa yako ikome. Watu ambao ulitarajia ya kwamba watakusaidia kufanikiwa katika elimu yako, lakini ndio watu waliokushauri vibaya, na leo hii shule yako umeiachia njiani na maisha yako unaona kama haieleweki kwa sababu ulikutana na matabibu wasiofaa kama vile Ayubu alivyokutana nao. Katika maelezo hayo tunaweza tukaona sababu mbili hivi kwa nini Ayubu alifikia kusema kwamba rafiki zake ni matabibu wasiofaa. Sababu mbili ambazo tunaweza tukazitazama ya kwamba kwa nini Ayubu aliwaita rafiki zake ni matabibu wasiofaa. Sababu ya kwanza ni kwa sababu rafiki zake Ayubu hawakuelewa hasa kesi ya Ayubu, hawakuelewa hasa kitu gani kinatokea katika maisha ya Ayubu, na Ayubu alikuwa anajitahidi kuongea nao ya kwamba mambo mnayofikiri ndivyo yalivyo, sivyo yalivyo. Sasa unaelewa ya kwamba kuna watu huwa wanafikiri wanajua kila kitu kuhusiana na mtu. Hata kama mtu yupo karibu na wewe, haujui kama vile unavyopaswa kujua mambo yanayomtokea mtu. Na hawa watu ama rafiki zake na Ayubu walipotokea kwa Ayubu, wenyewe walifikiri wanaelewa hasa kitu gani kilichotokea kwa Ayubu, na kumbe walikuwa hawajui hasa kitu gani kimetokea kwa Ayubu, kwa sababu rafiki zake na Ayubu walifikiri yale mambo yamemtokea Ayubu ni kwa sababu ameharibu, amekosea, ametenda dhambi mbele za Mungu, kwa sababu ndio ufahamu waliokuwa wanaufahamu wao kwamba mtu yoyote aliyekosea yanamtokea yaliyo mabaya, na kwa sababu hiyo walifikiri kwamba yanayomtokea Ayubu ni yale ambayo ni kwa sababu ya makosa. Walifikiri wanajua kilichomtokea Ayubu, kumbe hawajui. Mtu wa Mungu, yale mambo unayoyaona kwa watu usije ukafikiri unayajua ama unaelewa vizuri, kwa sababu ni yale yanaonekana kwa nje. Mtu anaweza akawa anaumwa mguu na mguu wake umevimba, lakini shida isiwe hasa ni mguu, lakini kumbe ana shida ya figo.
Unaweza ukajitahidi kutibu mguu na kuzungumza juu ya mguu, kumbe shida kubwa ipo katika figo yake ndiyo iliyopata shida, na kwa sababu hiyo unaona dalili katika mguu. Kwa hiyo mambo ambayo yanayotokea watu, usije ukafikiri ndivyo yalivyo. Kuna mengi yanayotokea nyuma ya pazia. Na rafiki zake na Ayubu walifikiri ni yale yanayotokea kwa nje, wakafikiri wanayaelewa, kumbe hawaelewi. Na sasa hivi tunao watu wengi sana ambao wako haraka sana katika kuzungumza, wakifikiri wanayajua vizuri maisha ya watu. Na mimi leo nataka tu nikueleze ya kwamba kama haujui chanzo cha tatizo la mtu, ni bora usizungumze kabisa, ama hakikisha unapata muda wa kumwombea. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku utaonekana ni tabibu asiyefaa. Kwa nini? Kwa sababu tabibu yoyote ambaye hajui chanzo cha ugonjwa alafu akaanza kutibu ugonjwa, huyu ni tabibu asiyefaa. Na mara nyingi sana huwa inatokea hivi kwa sababu watu huwa wanafikiri wanaelewa. Mtu wa Mungu, usipojua chanzo cha kitu ni rahisi sana wewe baadaye kuwa tabibu asiyefaa. Na watu wengi sana wamejikuta katika mazingira ya kuwa matabibu wasiofaa kwa sababu walifikiri wanaelewa jambo, wanaelewa chanzo cha jambo, kumbe hawaelewi. Na wengine wamekuwa matabibu wasiofaa juu ya maisha yao wenyewe kwa sababu kimsingi hawaelewi ni kitu gani kinatokea kwenye maisha yao. Kwa utakuta kwamba anafanya hili, anafanya lile, anafanya lile, ni kama ni mwendo wa kubahatisha, lakini unaelewa ni kwa sababu amekuwa tabibu asiyefaa, kwa sababu hajajua chanzo cha kitu. Daktari yoyote ukienda kwake, kabla hajakutibu atakuuliza maswali, atakupima. Kwa nini? Kwa sababu anataka kujua ugonjwa ni nini na chanzo cha ugonjwa ni nini, ili aweze kushughulika na chanzo. Mtu wa Mungu, kabla haujashughulika na tatizo lolote, hakikisha unashughulika na chanzo chake, kwa maana ya kwamba unatafuta chanzo ni nini. Baada ya hapo ndipo ushughulike na tatizo lenyewe, kwa sababu unaweza ukajikuta unashughulika na dalili na chanzo unakuwa umekiacha. Na rafiki zake na Ayubu hawakujua nini hasa kilikuwa kinatokea kwenye maisha ya Ayubu, na kwa sababu hiyo mwisho wa siku Ayubu akawaita ni matabibu wasiofaa. Mtu wa Mungu, jiepushe sana kuwa tabibu asiyefaa kwenye maisha ya watu. Na siku hizi na mitandao tulionayo, watu wanafikiri wanajua kila kitu kwa sababu ya yale wanaoyasikia ama yale wanaoyaona, wasijue kwamba maisha mengi na matukio mengi ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii ama tunayoyasikia sio uhalisia wa maisha ya watu. Jihadhari sana, mtu wa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo lilimfanya Ayubu aite rafiki zake ni matabibu wasiofaa ni kwa sababu rafiki zake walimwambia vitu ambavyo havimsaidii kujenga zaidi ya kumkandamiza na kumharibu. Sasa hii ni kama vile daktari ambaye hajui chanzo cha ugonjwa wala hajauelewa vizuri ugonjwa mwenyewe, lakini anaandika dawa. Kwa baada ya muda unaelewa kwamba dawa zile hazitamsaidia mgonjwa, na mwisho wa siku atakuwa ni daktari asiyefaa. Kwa nini? Kwa sababu sasa ameweza kuandika dawa isiyomsaidia mtu wala kumsaidia kuleta kujenga mwili wake na kumsaidia kuondokana na tatizo. Sasa rafiki zake na Ayubu walipofika, kwa sababu walishindwa kuelewa chanzo cha matatizo ya Ayubu, walishindwa kuelewa kwamba kuna shetani aliyeruhusiwa kuleta yale maharibifu yote, wenyewe walifikiri ni dhambi, na kwa sababu hiyo wakajitahidi kutoa prescription, Walijitahidi kutoa tiba ambayo sio hasa suluhisho la tatizo la Ayubu lililomkuta, na kwa sababu hiyo wakawa matabibu wasiofaa. Kwa nini? Kwa sababu mambo walioyasema hayakumsaidia chochote Ayubu, badala yake kilifanya Ayubu aumie zaidi na kujikuta mtu ambaye ni mpweke, mtu ambaye moyo wake unahuzunika, anatamani kana kwamba Mungu angemchukua ama angemwondoa kabisa duniani. Nini? Kwa sababu alikutana na marafiki walio matabibu wasiofaa, watu ambao walieleza vitu na kutoa dawa isiyoweza kutibu maisha ya Ayubu. Na watu wengi sana wamekuwa wako haraka kutoa matibabu kwamba fulani angefanya hiki angefanikiwa, lakini usijue kwamba kitu ambacho namwambia fulani angefanya hivi sio hasa kinaweza kutatua, kwa sababu kama haujui kwa nini amekuwa katika hali ile, hata kile unachomwambia kinawezekana kisimsaidie, kwa sababu usipojua kwa nini umejikuta katika eneo fulani, hata kama mtu akikutoa kesho utajikuta tena kwenye eneo lile, kwa sababu hujui njia ulioitumia kuingia pale. Usipojua sababu iliyokufanya kuingia katika matatizo, mwisho wa siku hata kama utatolewa, baada ya muda utajikuta tena kwenye tatizo lile lile. Kwa nini? Kwa sababu haukujua njia, haukujua chanzo kilichokufanya uingie katika shida uliopo. Na maandiko yako wazi, kabla haujatubu, maandiko yanasema kumbuka wapi ulipoanguka. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ili ya kuweza kusaidika ni kujua hasa ni wapi palipokufanya uanguke, ili uweze kutoa dawa ambayo inaweza kukusaidia kuondokana na matatizo ulionayo. Sasa na watu wengi sana wamekuwa watu ambao wanazungumza mno, wanasema sana maisha ya watu, ni kana kwamba wanafikiri wanayaelewa sana maisha ya watu, na wanatoa kila aina ya njia kwamba zinaweza kumsaidia mtu, kumbe hawajui hasa maisha ya watu. Na watu wengi sana wamejikuta sasa ni matabibu wasiofaa. Mtu wa Mungu, jambo kubwa la kujiuliza kwamba msaada unaotoa kwa mtu, je, unamsaidia? Ushauri unaotoa kwa mtu, je, unamjenga ama unamharibu, ama ndio unamtia jeraha zaidi? Je, maneno unayozungumza kuhusu mtu, je, yanamsaidia kumjenga ama je, yanafanya aendelee kuwa katika maumivu zaidi? Wewe utakuwa ni tabibu asiyefaa kama kila unachokifanya kwa mtu ni kitu ambacho kinaharibu maisha ya mtu. Kwa hiyo unaweza kuelewa toka rafiki zake na Ayubu wameanza kuongea mpaka wamekoma, hamna hata kimoja kilichoweza kumsaidia Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu walitoa vitu sivyo vya kumsaidia Ayubu, bali vilikuwa vya kumuumiza zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hawakuelewa hasa kitu gani kimetokea katika maisha ya mtu. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakuepusha na matabibu wasiofaa. Nina maombi yangu ya kwamba Mungu hatakufanya wewe kuwa tabibu asiyofaa, wala adui hatapandikiza ndani yako kwamba utakuwa tabibu asiyofaa, na badala yake utakuwa ni tabibu anayefaa, mwenye kujenga maisha ya watu, katika jina la Yesu, amen.